Tutoe dhabihu. Unajua mara nyingi sana waangalie watu wakiwa wanaomba, wanaweza wakatumia hata siku 3 4 wanaomba, waambie kushukuru, dakika 5 wanashindwa. Kwa nini? Kushukuru ni kugumu. Sio rahisi kushukuru. Sio rahisi. Mungu atusaidie na atusaidie sana kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kushukuru na tujifunze kuanza kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, toa dhabihu ya kushukuru. Katika vyote Mungu alivyokupa, uhai, uzima, mali, utajiri, kusoma. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kuna wakati nimepita katika elimu yangu nilichanganyikiwa. Hata nilikuwa ni wiki iliyopita tu nilikuwa niko Dar es Salaam, nikutana na ndugu mmoja akaniambia, mchungaji, nilichanganyikiwa, hakuna kilikuwa kinakaa akilini kwangu. Lakini wewe unasoma yanakaa akilini, wewe unapanga na yanatokea, wewe unawaza na yanakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hujaolewa lakini una mchumba. Bwana asifiwe. Kuna ambaye hata mchumba hajamuona na wala hajui atakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli umeolewa lakini hauna mtoto. Kuna ambaye hata kuolewa hajaolewa na hajui lini atapata mtoto. Afadhali wewe una matumaini ya kwamba sana yote, sana siku yote itashika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli una ujauzito na umechelewa kujifungua. Asante kwako wewe, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Maana kuna ambaye hata huo ujauzito anautafuta na hajaupata. Afadhali wewe unasubiri imechelewa kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni afadhali wewe ambaye hata umejifungua kwa operation, kwa sababu kuna mwingine ambaye mtoto wake alifia tumboni. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Inamhitaji Mungu kuiona kesho yangu. Inamhitaji Mungu kuliona saa moja lijalo baadaye. Inamhitaji Mungu kumuona, kuyaona mambo fulani yakitokea katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo nimekuja kuambia jamani, tuinuke na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Zaburi hii ya 50 mstari wa 14 imeenda mbali zaidi. Anasema hivi, na tumtimizie aliye juu nadhiri zetu. Tutimize nadhiri. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni kitu ambacho unamwahidi Mungu utamfanyia au utafanya kwenye ufalme wake. Inaweza ikawa sadaka, inaweza ukawa utumishi fulani ambao umeutoa ambao huutumikii. Sasa Mungu anatuambia wakati tunafikiri na kusubiria au kuzungumzia habari za shukrani, basi tukumbuke ya kwamba na hizo nadhiri tulizoziweka tunazifanya. Kuna mtu alikuwa anaumwa akamwambia Mungu, ukiniponya kutoka hapa nilipo nitakuwa ninaomba kila siku nusu saa. Tangu umepona uombi.